Na mtazamaji, karibu kwa Kurunzi ya leo ambapo tunajadili masuala ya maradhi ya macho. Hapa studioni tuko naye Daktari Kahaki Kimani ambaye ni daktari wa macho. Asante sana kwa kuweza kufika katika studio zetu.
Asante sana Mashirima.
Kwanza kabisa tueleze labda huu ugonjwa ambao unatajwa cataracts ama utando wa macho ni ugonjwa ambao unaathiri sehemu gani ya jicho?
Utando wa macho ama vile saa zingine huo ugonjwa waitwa mtoto wa jicho ni shida ambayo inatokea ndani ya jicho, na ndani ya jicho kuna ile sehemu ambayo inasaidia mwangaza kulenga vizuri nyuma ya jicho ili mtu aweze kuona, na hii ndio naongea juu yake.
Naam.
Na wakati tunasema mtu ako na cataract ama utando wa jicho, ni kwamba badala ya hii sehemu kupitisha mwangaza vizuri, inaanza kuwa kama mawingu. Badala ya kuwa kama kioo, inaanza kuwa kama mawingu ama kama pamba, na kwa hivyo mwangaza haipitii kuingia kwa macho vizuri, na ndipo mtu anapoteza uwezo wa kuona.
Naam.
Na sio shida inakuja tu kwa ghafla, ni shida inaendelea polepole mpaka mwishowe sasa unapoteza uwezo wa kuona kabisa.
Naam, na inasababishwa na nini?
Wale watu wanaathirika sana na hii shida ni watu tuseme wakongwe. Vile miaka inaendelea ndivyo hii shida inaongezeka. Kwa hivyo wale watu wengi sana wanaathiriwa na hii shida ni wale wakongwe. Tuseme watu wale wamepitisha miaka 60 kwenda juu. Ijapokuwa kuna watu inaweza tokea mapema, kama wale watu wako na ugonjwa wa sukari, hao wanaweza athirika na hii shida mapema. Pia kuna wale watoto wanaathirika na hii shida sababu wamezaliwa wakiwa na shida ya macho. Kwa hivyo tuseme hii shida inaweza athiri mtu yeyote, lakini vile miaka inaongezeka ndio kuna hii shida ya kupata utando wa macho.
Na kuna dalili zozote za kumfanya mtu ajue kuwa huenda labda niko na hili tatizo ambalo limeanza?
Tuseme hapo mwanzoni mtu hata sio shida sana ya kuona, sana sana ni shida ya mwangaza. Na unajua sasa vile pia kumekuwa na mabadiliko ya vile watu wanaishi. Sasa kuna watu wengi wanapenda kusoma, wanaendesha magari. So hata wakati hii shida inaanza mapema sana wanatatizika, kwa sababu saa kama usiku inakuwa ni shida, mwangaza inaleta shida. Vile inaendelea ndio mtu anaona sasa hata kuona inapungua, na inaendelea polepole mpaka inafika kiwango ambacho mtu haoni kabisa. Inaweza athiri jicho moja ama macho yote mawili.
Kuna njia yote ambayo mtu anaweza kutumia kujikinga dhidi ya kupata maradhi haya?
Sasa hapo ndipo pamekuwa na shida kubwa sana. Utafiti umefanyiwa sana ulimwengu wote kutafuta vile watu wanaweza jikinga kuzuia huu utando wa macho, lakini bado hakujapatikana njia sahihi ya kujikinga. Sana sana kwa vile inatokezea kwa uzee. Kama huwezi jikinga uzee, pia hii shida huwezi jikinga. Ijapokuwa kama tuseme wale watu wako na shida ya sukari, kama sukari inaangaliwa vizuri isizidi sana kwa mwili, inaweza chelewesha hii shida, lakini haiwezi zuia kabisa.
Naam. Kuna wengine hapa nadhani kuwa kuna matatizo mengi ya macho ama maradhi mengi ya macho, na kuna mmoja hapa hajasema jina lake, lakini anasema mtoto wangu anatoka uchafu kwa macho na machozi tangu kuzaliwa, hiyo ni shida gani? Anasema amejaribu kutibu lakini bado sasa anaelekea miaka 3 na hajaweza kutibu.
Hilo ni swali nzuri, lakini hiyo sio shida ya utando wa macho. Sana sana watoto saa zingine wakizaliwa, vile machozi yao inatoka kwa jicho kuingia kwa pua ili isimwagike nje, panakuwa na tatizo. Hiyo njia inakuwa ni nyembamba ama imefungana.
Kwa watoto wengine vile wanaendelea kukua inaendelea kufunguka, lakini kuna wale watoto inazidi kukaa kama imejifunga na pengine watahitaji upasuaji ya kurekebisha hiyo shida, na nadhani sana sana yawezaenda ikawa huyo mtoto ni hiyo shida ako nayo.
Kuna mwingine hapa anaitwa Morris kutoka Mwea, anasema mchana kama kuna jua kali nashindwa kusoma na pia sioni mbali. Shida ni nini? Niko na miaka 48.
Hizo zinaweza kuwa shida mbili tofauti. Shida ya kutatizwa na mwangaza kama mwangaza inazidi, na shida ya kusoma wakati unajaribu kusoma herufi ndogo. Hiyo shida ya kusoma inaambatana pia na miaka, na watu wengi kama washapitisha miaka 45 kwenda juu, hii ni shida inakuja polepole polepole mpaka mwishowe kusoma inakuwa shida kabisa, na lazima utumie miwani kusoma. Shida ya mwangaza ni shida inatatiza watu wengi, na kuna watu wengi kila saa wanalia kichwa, wanalia kichwa, na ni hii shida ya mwangaza. Na sana sana wakati wowote jicho liko na shida yoyote, mwangaza inakuwa ni shida.
Naam. Na iwapo kuna njia ya kutibu utandu wa macho labda inagharimu kama shilingi ngapi?
Tuseme inategemea unaenda hospitali wapi, unafanyiwa operesheni ya aina gani, kama ni upasuaji, unafanyiwa upasuaji wa aina gani, sababu kuna aina tofauti ya kufanya hii upasuaji wa kutoa huo utando wa macho ili jicho liwekwe lens ingine mpya ambayo itaweza kupitisha mwangaza.
Naam.
Lakini sana sana tuseme kama ni kwa hospitali ya serikali ama ya umma, ama tuseme hospitali ambayo pengine ni ya kikanisa, bei inaweza kuwa chini, pengine hata 10,000, 15,000. Lakini sasa kwa hospitali za kibinafsi bei inaweza kuwa juu, na pia kutegemea na ile lens inatumika, bei pia inaweza kuwa juu zaidi.
Naam. Robinson Bosire hapa anauliza, waweza kufanya vipi ikiwa unasumbuliwa na mwangaza mwingi na hautaki kuvalia miwani?
Jambo la kwanza ni kujua kwa nini unasumbuliwa na mwangaza, sababu kuna chanzo cha huku kusumbuliwa na mwangaza, na pengine hicho chanzo kikitatuliwa, basi mwangaza itakuwa shida. Lakini kwa watu wengi kawa wamekuwa na hiyo shida kwa muda mrefu sasa, hata chanzo chake kikitatuliwa bado watakuwa na shida ya mwangaza, na hakuna jinsi ingine kama mwangaza inasumbua zaidi isipokuwa kutumia miwani ya mwangaza ama zile goggles.
Naam. Naam. Daktari Kahaki Kimani akiwa anatueleza kuhusiana na maradhi ya macho, jinsi ya kujikinga na pia jinsi ya kupata matibabu. Amesema kuwa la msingi ni kuwa lazima uende ukafanyiwa ukaguzi ili ujue ni maradhi gani haswa ambayo yamekuathiri. Asante sana kwa kufika katika studio zetu. Basi mtazamaji, katika muda usio mrefu nitaungana naye Hassan Jumaa kwenye Sauti ya Mtandao.
Karibu sana.
Usiende mbali.